Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ameridhishwa na maboresho yaliyofanyika katika hospitali ya wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo aliyoyatoa Oktoba 18, 2022 alipofanya ziara hospitalini hapo. Mheshimiwa Waziri Mkuu alipofanya ziara katika hospitali hiyo na alieleza kutoridhishwa na milango iliyowekwa na kuagiza iondolewe na iwekwe mingine yenye viwango. Na leo Januari 6, 2023 amekagua maendeleo ya utekelezaji wa agizo hilo na ameridhishwa na kazi iliyofanyika.
Kwa ni muhimu sana kwa kuwa idara, sisi ni watumishi, tuwatumikie, tuwahudumie wananchi. Fedha iliyoletwa hapa ni fedha ya kodi ambayo wananchi hao wanalipa. Wanalipa tumbaku hao, wanakatwa kodi, zimewekwa pamoja lundo, zimeletwa hapa bilioni 1 na milioni 500. Ujumbe ni nini kwa wananchi? Kwamba hii bilioni 1 inajenga hospitali ni ile kodi yenu tuliyokata kwenye tumbaku, kwenye korosho na mazao mengine. Waone kwamba kodi yao kweli inajenga majengo wanayotamani na yao viwango. DMO tulikuja hapa tukuta milango mibovu kabisa na Mtumbo ambao kuna miti mingi. Kwa nini ulikubali uweke milango ile na wewe uko hapa kila siku? Na kwa nini huyo aliyokuwa anasimamia usimwambie milango tuliowekea hapa hospitalini haina viwango? Leo umepita kunionyesha milango bora kabisa na kuuliza mmetengeneza wapi? Kumbe hapa hapa. Hata kama ingekuwa Songea mjini, hapa hapa. Kwa nini tulikubali kuweka milango mibovu tukijua kwamba tunaweza kuwa na milango mizuri? Kwa nini? Leo umeweka milango yenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Mmeipata wapi? Hapa hapa Namtumbo. Haina maana, ni kupoteza fedha. Unajua ile milango mibovu imetumia fedha. Hii imetumia fedha, si kwamba hii imelipa thamani ile. Hapana, umeniambia hii gharama yake ni nyingine, maana umetumia fedha mara mbili. Sasa hili nalo penyewe ndani ya serikali halikubaliki, kwa sababu tunapoteza fedha ambayo tungefanya na mambo mengine. Kwa mganga mkuu, tunapozungumzia sekta ya afya, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali ya wilaya, ni jukumu lako kusimamia. Unasimamia masuala ya tiba, huduma zinakwenda, lakini majengo. Tengeneza ratiba mpaka usiku, magari yapo, tembea wilaya ya Namtumbo, hata kama ni kubwa kuliko wilaya nyingine, bado wewe ndio umepewa dhamana. Kila mmoja atimize wajibu wake.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange amesema serikali ya awamu ya sita itaendelea kuboresha sekta ya afya ikiwemo kununua magari kwenye halmashauri zote 184 nchini, ikiwa moja ni la wagonjwa na lingine ni kwa ajili ya usimamizi wa huduma za afya.
Wilaya hii ni kubwa kijiografia, lakini pia na wananchi wengi. Wana upungufu mkubwa wa magari ya huduma za afya yakiwemo magari ya wagonjwa. Mheshimiwa Vita Kawawa alisema, Mheshimiwa wabunge wa mkoa walisema, Mheshimiwa Rais alisikia kilio cha Wanaruvuma, wana Namtumbo, na kipindi chochote kuanzia sasa gari jipya la wagonjwa litaletwa kwenye kila halmashauri za mkoa wa Ruvuma ikiwemo Namtumbo, lakini kuna gari la usimamizi wa huduma za afya italetwa kwa kila wilaya, itapata magari mapya mawili ya huduma za afya. Makofi mengi kwa kazi kubwa ya rais wetu. Mheshimiwa Rais ameleta jumla ya shilingi takriban bilioni 4 na milioni 200 kwa ujumla tangu tumeanza mpaka sasa. Na kazi ya ujenzi wa miundombinu, ndugu zangu, mnaiona, lakini vifaa tiba vimeletwa zaidi ya milioni 500 ili wananchi wa Namtumbo wapate huduma za kulazwa, huduma za upasuaji na huduma mbalimbali ndani ya wilaya ya Namtumbo, wasitumie gharama kubwa kwenda Songea na kwenda maeneo mengine.
Awali mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Christopher Wabarumi ameishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha huduma za afya hapa nchini. Faustin Gimu, elimu ya afya kwa umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya.